Mheshimiwa Spika, yapo mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Tusipokuwa makini na tukienda kwa kukopi na kupesti kwa sababu watu fulani wamesema au mataifa fulani yamesema, sisi tusipoamua kutumia akili zetu na kwamba tumepewa fursa na Mungu na sisi kama Watanzania kuamua mambo yetu. Mheshimiwa Spika, hapa katikati ukatili kwa watoto wetu umezidi mno. Waziri Mkuu ameeleza hali ya usalama wa nchi yetu na utulivu iko vizuri, mipaka yetu iko vizuri, na ni kweli wote tunashuhudia tuko vizuri, lakini kumbe ndani ya nchi kwenye uzao wetu tayari hatuko salama. Leo kumbe humu ndani tuna taasisi tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuwind up hotuba yake ameeleza mambo muhimu ambayo anataka yafuatwe. Moja katika yale sita ameeleza jambo la tatu. Mheshimiwa Spika anasema viongozi wote wa serikali, dini, mila na vyama vya siasa wakemee kwa nguvu zote ushiriki wa sehemu yoyote ya jamii katika matendo yasiyoendana na mila, tamaduni na desturi za Watanzania. Hii ni pamoja na wazazi na walezi wote kushiriki kamilifu katika makuzi na malezi bora ya watoto yatakayosaidia kuwaepusha na vitendo viovu. Ubakaji kwa watoto wetu, masuala ya ndoa za jinsia moja yasifumbiwe macho. Tuyaongelee makanisani, tuyaongelee misikitini, tunaanza hapa bungeni, tuyaongelee serikalini, tuyaongelee kwenye familia zetu.